TBC1, karibu katika taarifa ya habari usiku huu. Tutakuwa sote katika habari za kitaifa, mataifa mbalimbali, uchumi na biashara, bila kusahau habari za michezo na burudani. Kumbuka pia una fursa basi ya kutumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Mimi ni Elizabeth Mramba, mwenzangu ni Chunga Runza. Chunga, habari za usiku?
Safi tu, tumeamka tupo salama.
Ni vizuri. Mtazamaji vile vile kumbuka, tupo moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Na tunaanzia huko mkoani Arusha ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziagiza serikali za mitaa na idara za ardhi kuwatumia wazee wa mila katika kutatua migogoro ya mipaka baina ya kijiji na kijiji badala ya kusubiri viongozi wa mkoa na kitaifa.
Majaliwa ametoa maelezo hayo wakati akizungumza na wakazi wa kijiji cha Londuluo wilayani Longido mkoani Arusha mara baada ya msafara wake kuzuiliwa na wananchi waliokuwa na mabango yanayoelezea mgogoro wa mpaka baina ya kijiji chao na kijiji kingine. Mwandishi wetu Nico Mabale kutoka Arusha na maelezo ya kina.
Akiwa njiani kuelekea wilaya Longido akitokea wilaya Ngorongoro, msafara wa waziri mkuu umezuiliwa na kundi la wananchi waliokuwa na mabango yenye kuelezea mgogoro wa mpaka baina ya kijiji hicho na kijiji kingine upande wa wilaya Monduli. Mara baada ya kuyasoma mabango hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatoa maelekezo kwa viongozi wa serikali za vijiji, wilaya na mkoa jinsi ya kutatua migogoro ya mipaka.
Sasa hili la migogoro ya mipaka kati ya kijiji na kijiji inakuwa rahisi sana kuitatua pale ambako tunakutanisha viongozi wa kimila wa upande huu wa Longido na upande wa Monduli ili wazungumze vizuri juu ya mipaka na eneo wanalogombania. Tukishafika hapo, matatizo ya mipaka huwa yanaisha.
Hata hivyo, akamtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kutoa ufafanuzi wa mgogoro huo, ambaye naye anamwita katibu tawala msaidizi mkoa anayeshughulikia miundombinu Hamduni Mansuri kuelezea hatua walizochukua.
Bahati nzuri hapa tunaye pia afisa ardhi wa mkoa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo ya vijiji vya ambayo vimetajwa vilipimwa na tutafanya kazi ya kurudishia mipaka kwa mujibu wa upimaji kwa hivi vijiji vilivyotajwa.
Bwana ardhi wetu wa mkoa atakuja, atakutanisha viongozi wenu wa kimila hapa na viongozi wa kimila wa kule Monduli, halafu watamke mpaka huko wapi. Wakikubaliana, kuanzia siku hiyo mpaka utakuwa huo.
Waziri Mkuu Majaliwa pia amewataka wananchi wa kijiji hicho kulinda vyanzo vya maji kwa kupunguza mifugo.
Na mifugo mingi kweli, punguzeni, tuwe na mifugo michache tuweze kuilisha vizuri, tuwe na tija. Nimeona makundi makubwa ya mbuzi, ng'ombe na kondoo. Mtu anakuwa na kondoo 800. Wakati mwingine ningeuliza, kwa nini unalalamika njaa? Kwa nini usiuze mbuzi watano, kondoo watano, ng'ombe watatu, ukanunua mahindi ya kutosha uende nyumba yako, alafu upate chakula?
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaendelea na ziara yake katika mkoa wa Arusha. Kutoka Longido mkoani Arusha, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.